Naam, karibu tena. Tuanzie kule katika eneo la Mlima Elgon ambapo mwandishi wetu Pati Makokha Mamai ametuandalia taarifa kwamba wito umetolewa kwa wahisani kuweza kuingilia kati na kutoa msaada wa visodo kwa wasichana, hasa wanafunzi kutoka katika eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma, kama njia mojawapo ya kupunguza mimba na ndoa za mapema miongoni mwa watoto wasichana wadogo. Pati Makokha Mamai basi ana simulizi ya taarifa hiyo walofungua kazi habari zetu katika awamu ya pili.
Ninaahidi ya kwamba
Ninaahidi ya kwamba
ninaenda kuacha ngono ya mapema.
Ninaenda kuacha ngono ya mapema.
Baada ya takwimu kuashiria kuwa eneo bunge la Mlima Elgon ni mojawapo ya maeneo bunge yanayoongoza kwa masuala ya mimba na ndoa za mapema, imebainika kuwa suala la ukosefu wa visodo miongoni mwa wasichana huchangia pakubwa jinamizi hilo, ambapo Bi Sophie Chebon na Bi Lilian Nenunga ambao ni wakazi wa Mlima Elgon wamejitokeza hii leo na kutoa msaada wa visodo kwa wanafunzi wa kike wa shule ya upili ya St. Jude Kaimugul, huku wito wa msaada wa vifaa hivyo ukitolewa.
My name is Sophie Chebon. I was doing a gender-based violence sensitization across the Mount Elgon schools, and one thing that came out clear was the early pregnancies were caused by the lack of sanitary pads by the girls. I thought it was wise that I could source for more pads for the girls, and that is exactly what I'm doing. This is just part of the giving back to the community initiative, and I would like and I really pray that going forward we will get more donations for the sanitary pads so that we can help our girls in the mountain. When a survey is done, Mount Elgon is mostly hit by the high teenage pregnancies because of that minor issues that we can handle it at an individual level and at initiatives that individuals can do it.
My name is Lilian Nenunge. I am so happy today that I visited Kaimugul Secondary School, and I call upon everybody who can join us in this initiative. Our initiative is Pada Queen. Our main is to activate confidence by stopping menstrual stigma. Let us walk this journey, because every time we lose a girl through pregnancy, we are losing a doctor, we are losing a teacher. And I call upon everybody who can walk with us this journey. Please come.
Aidha, Bi Cheboni amedokeza kuwa hafla hiyo ya kutoa msaada wa visodo na kutoa ushauri nasaha kwa wanafunzi utaendelea kaunti ya Bungoma ili kuona kuwa masuala ya mimba na ndoa za mapema na dhuluma za kijinsia yanakomeshwa.
So today we did a program in Kaimugul Secondary School, which is in Chebuk Ward, and we look forward to doing several initiatives and programs like these ones across the mountain and even across Bungoma County. Ours is not just based in Mount Elgon. If we get more donations, we will even open our wings to other schools across Bungoma County. The issues that came out while we were talking to them, one is issues to do with the school fees. Most of them come from humble backgrounds. Another issue is boy-girl relationships, which are mainly caused by the peer pressure. Let us counsel them, let us talk to them. These are good students, students who hear what they are told. If we continuously remind them, we will be able to realize as a community that issues to do with gender-based violence have gone down, issues to do with early marriages, that is another challenge facing this school.
Baadhi ya wanafunzi wakipongeza msaada huo wa visodo huku wakiahidi kutilia maanani masuala ya elimu.
Naitwa Chelimo Ruth. Nimeshukuru sana siku ya leo kwa wageni kututembelea. Siku ya leo tumejifunza mambo mengi sana ambayo hatukukuwa tunajua.
Majina naitwa Chekwemoi Dorcas. Tumeshukuru kwa kutuletea sanitary towel. Pia tutapenda kuwapongeza, mrudi tena na mzidi kutuletea na kutuletea maneno mazuri ya kutuguide.
My name is Dan Kibeti. Tumekuwa tukiwasumbua wasichana, lakini hatutakuwa tunasumbua tena. Licha ya hayo, tunawakaribisha tena mumu humu mtutembelee.
Naitwa Newton Kibet. Mmeweza kutufundisha mengi ambayo hatukuwa tunajua, na mmetupatia skills ambayo tutatumia ili hata itujenge, itupatie hata fikra.
Pati Makokha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.
Naomba Mungu niongoze.
Naomba Mungu niongoze Katika masomo yangu.
katika masomo yangu. Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.